Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la saba, ambapo tutaendelea na ile mada ambayo inaitwa uwiano, na tutaangalia kile kipengele kinachohusiana na kutafuta uwiano kati ya vitu viwili, ambapo tutaangalia maswali yafuatayo. Swali la kwanza linasema kwamba Juma na Johni waligawana fedha waliopata kutokana na mauzo ya mazao waliyovuna kutoka kwenye shamba lao. Waligawana kiasi cha shilingi milioni 16 kwa uwiano wa 2 kwa 3. Je, kila mmoja alipata kiasi gani cha fedha? Ili kuweza kupata kwamba kila mmoja alipata kiasi gani, tutatumia huu uwiano ambao tumepewa. Kumbuka hapa tumepewa kwamba Juma na John waligawana fedha waliopata kutokana na mauzo ya mazao waliovuna. Juma na John waligawana, manake na waligawana katika uwiano wa 2 kwa 3. Yule aliyemtaja akiwa wa kwanza ataendana na hii mbili, na yule aliyemtaja kwa mara ya pili ataendana na hii namba ambayo ameitaja kwa mara ya pili. Kwa hiyo hapa manake tuna uwiano wa Juma na John. Juma kwa John. Huu uwiano wa Juma kwa John ni sawa sana 2 kwa 3. Manake Juma anaendana na hii mbili na John anaendana na tatu. Sasa ili tuweze kupata kwamba kila mmoja alipata shilingi ngapi, tunachokifanya hapa tunachukua hii mbili tunajumlisha na tatu tunapata jumla. Ukichukua mbili ukajumlisha tatu unapata jumla ambayo ni tano. Hii tano itatumika kama asili. Tutatengeneza sehemu. Kwa hiyo tuweze kupata sehemu ambayo Juma alipata yule aliyemtaja wa kwanza ni mbili ya tano. Maana yake sasa hii mbili ya tano ni sehemu ambayo Juma alipata, ni sehemu ya pesa walizozigawana ambayo Juma alipata. Kwa hiyo tunachukua hiyo sehemu ili tuweze kupata alipata shilingi ngapi, tutazidisha na jumla ya pesa ambazo waligawana, ambazo pesa walizozigawana ni shilingi milioni 16. Kwa hiyo hapa maana yake tutachukua mbili ya tano tunazidisha na shilingi milioni 16. Ukizidisha hapo ukarahisisha hapa kwa tano hapa ni moja, kwa tano hapa itakuwa ni 3,200,000. Ukichukua mbili mara 3,200,000 ukazidisha utapata, ukizidisha hapo utakuja upate 6,400,000. Kwa hiyo Juma alipata kiasi cha shilingi 6,400,000. Twende kwa upande wa John. Ili tuweze kupata John alipata shilingi ngapi, tunaangalia hapa kwenye uwiano ambao tumepewa. John kumbuka alimtaja akiwa wa pili. Kwa hiyo hii katika uwiano namba ambayo iko ikiwa ambayo imesimama mara ya pili hapa ambayo ni tatu ndio inaendana na John. Kwa hiyo John ili tuweze kupata alipata kiasi gani, tutatengeneza sehemu ambayo sehemu aliyoipata John inapatikana kwa kuchukua hiyo tatu juu ya jumla ambayo tulipata tano. Yaani juu ya mbili kujumlisha tatu ambayo ni tano. Kwa hiyo ni tatu juu ya tano. Kwa hiyo hii sehemu ambayo ni tatu juu ya tano tutaizidisha na jumla ya pesa ambazo waligawana ambazo ni shilingi milioni 16. Ukizidisha hapo hapa utarahisisha kwa tano, hapa itakuwa ni moja, kwa tano hapa itakuja iwe 3,200,000. Ukichukua tatu mara 3,200,000 ukazidisha unapata shilingi 9,600,000. Kwa hiyo John alipata kiasi cha shilingi 9,600,000. Twende swali jingine ambalo linasema kwamba Amos Aliwagawia watoto wake wawili Amoni na Anthony fedha za matumizi katika uwiano wa 5 kwa 7 na aliwagawia kiasi cha shilingi 600,000. Je, kila mmoja alipewa kiasi gani cha fedha? Ili tuweze kupata alipata kiasi gani cha fedha, maana yake hapa utachukua tunahitaji tutaangalia huu uwiano ambao tumepewa ambao ni 5 kwa 7, na hapa tumepewa huyu Amos aliwagawia Amoni na Anthony, manake ni uwiano wa Amoni kwa Anthony. Amoni ndiye aliyemtaja akiwa wa kwanza na Anthony amemtaja akiwa wa pili. Manake hii 5 itaendana na Amoni na hii 7 itaendana na Anthony. Maana yake sasa, ili tuweze kupata kiasi cha pesa ambacho Amoni alikipata, tutachukua hii 5 tujumlishe na 7 tupate asili. Ukichukua 5 ukajumlisha 7 unapata 12. Maana yake hapa sasa, ili tuweze kupata kwamba huyo Amoni alipata kiasi gani, maana yake ni 5 ya 12 uzidishe kwa 600,000. Ukichukua 5 ya 12 ukazidisha kwa 600,000, hapa utarahisisha kwa 12 hapa ni moja, kwa 12 hapa itakuja 50,000. Kwa hiyo ukichukua 5 mara 50,000, ukichukua 5 mara shilingi 50,000 unapata shilingi 250,000. Kwa hiyo Amoni alipata shilingi 250,000. Twende kwa Anthony ili tuweze kupata pesa aliyoipata Anthony. Tunaangalia hapo kwenye uwiano. Anthony amemtaja akiwa wa pili, manake kwa kuwa Anthony amemtaja akiwa wa pili, manake itaendana na namba hii iliyoko kwenye uwiano ambayo iko kwenye nafasi ya pili, yani 7. Manake ili tuweze kupata Anthony alipata kiasi gani, tutachukua hiyo 7 juu ya 5 ujumlishe 7, ambayo itakuja iwe ngapi? Itakuja iwe 7 ya 12. Ukichukua 7 ya 12 ukazidisha kwa, tunazidisha na ile pesa ambayo waligawiwa, jumla ya pesa waliogawiwa ambayo ni shilingi 600,000. Kwa hiyo utazidisha na shilingi 600,000. Ukirahisisha hapa itakuja moja, ukirahisisha hapa itakuja 50,000. Kwa hiyo ukichukua 7 mara 50,000 unapata 350,000. Kwa hiyo huyu Anthony alipewa kiasi cha shilingi 350,000. Sasa tuende swali jingine ambalo linasema kwamba ikiwa M kwa N ni sawa na 12 kwa 21, tafuta thamani ya N iwapo M ni sawa na 300. Ili tuweze kupata thamani ya N ambayo anatuuliza, ili tuweze kupata N, hatua ya kwanza tutachukua hii tuiweke katika mfumo wa sehemu. Uwiano tunaweka katika mfumo wa sehemu. Kuweka huu uwiano katika mfumo wa sehemu, maana yake hapa itakuwa ni M juu ya N ni sawa sawa na 12 juu ya 21. Kumbuka hapa ametupatia M kwamba ni 300. M ni 300. M ni 300. Kwa hiyo hapa kwenye M tunaandika 300 juu ya N ni sawa na 12 ya 21. Hapa ukifanya cross multiplication itakuwa hivi, itakuwa ni 12 n ni sawa na 21 mara 300. Ukichukua 21 ukazidisha mara 300 utapata 6,300 ni sawa na 12 n. Ukigawa hapa sasa tunagawanya kwa 12 kila upande ili tuweze kupata n. Ukigawanya kwa 12 hapa na hapo ukigawanya kwa 12 utabakiza n. N ni sawa na 525. Kwa hiyo thamani ya n ni sawa na 525. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii, Ya FRANCADEMY. Ninakuomba ufanye maswali yafuatayo. Baada ya kuyafanya, ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.